Mu'min kwa mu'min mwenzake ni kama jengo, yashuddu ba'dhu ba'd, ni mwenye kumtia nguvu mwenzake. Pale waumini wanapokuwa wamechunga haki za wenzao na wao wametekeleza wajibati kwao, wakawa kama wao ni jengo moja, basi hufikia kutekeleza hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakiwa Waislamu ni kama jengo moja. Wakawa Mtume sallallahu mpaka akafikia shabaka baina asabi'i, akashikanisha baina ya vidole vyake, kwamba hawa waumini ni kitu kimoja namna hii kabisa, hawana tofauti, ni jengo moja. Na hili litapatikaniwa kwa wewe unapochunga haki za mwenzako na yeye akachunga wajibati zilizoko kwake kwa mwenzake. Almu'min lilmu'min kalbunyan yashuddu ba'dahu ba'dha. Mtume sallallahu alayhi hadithi nyingine akituambia mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim kamathali aljasadi alwahid, mfano wa waumini mapenzi yao na kuhurumiana kwao na kushikana kwao ni kama mfano wa mwili mmoja. Mwili wako mmoja vile ulivyoshikana, lau kama wewe unapoumwa kiungo kidogo, basi mwili wote washirikiana. Kidole kikuuma, mwili wote waweza ukashirikiana ukapata homa, au usiku usilale ukawa usingizi umekuruka. Mbona mwili hausemi ya kwamba kidole cha uma shauri yake mimi nalala? Mwili hauwezi ukasema hivyo. Mwili wote unapata maumivu kwa sababu ya kidole kimoja. Hivyo ndio atakaniwa Waislamu wao, kama mwili vile ulivyo, mmoja wetu akipatikaniwa na jambo la machungu, basi liwe la uchungu katika umma wote. Jambo la maumivu lituume sote, jambo la kumuudhi Muislamu sote tuhisi maudhi aliyokuwa nayo. Huu ndio ndugu wa Kiislamu. Aqulu ma tasma'una astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu zangu Waislamu, kama tunavyojua hali zilivyo kwa ndugu zetu wa Filastini, mambo yaliyowapata na yanayowapata, twaona sote katika media ahwali zilivyo. Hawa ni ndugu zetu wa Kiislamu na ardhi ni ardhi ya Kiislamu, yote sote tuelewe. Kwa hivyo kama vile tunaposema katika kuhakikisha undugu wa Kiislamu ni kwamba sisi twafaa tuhisi uchungu kwa wao, kama vile tunaposikia uchungu kwa nafsi zetu, pia tuwahisi ule uchungu wao waliokuwa nao. Na kwetu sisi ndugu zangu Waislamu, kwa vile sasa hatuna uwezo mwingine, basi uwezo wetu wa kwanza kabisa ni kuzidisha dua. Tufanye bidii sana kuombea dua katika sujud, katika sala zetu za sunna, katika sala tofauti tofauti, tufanye bidii sana kuombea dua hawa ndugu zetu, asa Mwenyezi Mungu awahurumie na awashinde maadui yao. Jambo la pili ambalo tunaweza pia tukalifanya kuwasaidia ni kuwasaidia kwa mali. Kuna vyama ambavyo vinakusanya mali, basi tujaribu vile tutakavyoweza, ni katika sampuli ya jihadi hii kutoa mali yetu kuwasaidia ili wapate chakula, wapate sehemu ya kulala, manake wamekuwa hawana chochote wala hawezi kwamba washughulike, wana makini ya kuweza kushughulika na maisha.